Pray. Ndio maana Biblia inasema hivi, neno moja inasema, Yesu inasema hivi, ombeni msije mkaingia majaribuni. Sio ombeni mkiwa mmeshaingia. Ombeni msije mkaingia. Wengi tunaomba tumeshaingia. Wewe Bwana nisaidie. Ah, umeshachelewa. Alisema ombeni msije mkaingia. Hilo usipoomba utaingia kwenye jambo ambalo huliwezi. Kwa Mungu anajua kuna jaribu fulani unatakiwa uombe kabla hujaingia. Lakini kwa vile sisi ni wabishi kuomba, tunaona kama ni kupoteza muda. Unaomba ukishaingia. Ushaingia hapo. Kwa lugha nzuri nasema umeyakanyaga. Umeshaingia. Ilibidi uombe kabla kwa Bwana. Unapoomba tena tunachosisitiza nena kwa lugha. Sababu unaponena kwa lugha hujui umeombea nini. Kuna vingine ambavyo huvijui viko nje ya uwezo. Ushamuona kijana ambaye anajisifia sana anajua kutembea na wanawake ambaye siku anaenda kupima sura zao. Yaani yule kijana ambaye anaenda sana club nini? Sasa ameshajua hili wiki nimeyakanyaga. Ana wasiwasi. Umeshamuona kwenye phone anaenda kupima. Huwa anakuwa rafiki na Roho Mtakatifu. Yaani ukimkuta, yaani muone sasa tuonane milele. Na unakuja kupima, unapima nini? Virusi. Sasa unadai nini? Kwani ulisukumizwa? Ulienda kwa Ashura, Shanene na Asha kwa siku moja. Tulikusukumiza, umekuja kupiga simu. Asha. Asha tunamuona nini mbingu na fulani? Fanya nini nao? Kwa hiyo msema tunasikia na ukimwi. Ukimwi gani? Ukimwi hujui wewe. Ukimwi gani unaoongelea hapo? Ndio ukimwi huo unaoongelea. Pale sasa daktari ndo amekuja. Wako watatu hapo walipima afya zao. Eh, mtasubiri hapo. Kama maseke telema rekradoshatea huko moyoni. Daktari amekuja, eh? Joshua. Wewe sasa hivi umeoa? Hizo dakika ndo zile dakika ambazo unajua umuhimu wa kutembea na Yesu, umuhimu wa kumshirikisha Bwana mahitaji na shida za maisha yako, umuhimu wa maombi. Hapo ndo wewe unajulikana. Ni anaposema jibu daktari, huna ule uoga wote, ni kama watu wawili, unatoka tena uoga hapa, wewe hapa. Tunaendelea tulipoishia. Asha yuko wapi? Pray, mwambie jirani yako omba.
Omba.
Haitegemei wewe, kuna sehemu utajichanganya. Omba kabla hujayakanyaga.
Omba kabla hujakanyaga.
Usisubiri hadi uyakanyage. Pa, omba kabla.